To foundation, Shishi Foundation, and then you know. But my sister Odemba, she already have, I mean, she have it, Miriam Odemba Foundation. I think she need to help people,
Mm-hmm. Mm.
watu tofauti tofauti. Unaona sana hiyo kizungu
Okay.
I need subtitles for that one.
tunanichanganya. Yes. So I think she's doing better. And I mean, I like what you're doing.
Mm-hmm.
And congratulations, my sister.
Thank you so much.
I saw you today, you are parliament there. You are many, many ministers behind of you, wengine five na nini.
Mm-hmm.
But kila kitu ni kizuri kwa sababu tunahitaji kusapoti wengine ambao wanahitaji. Sio msaada lazima wa kipesa, msaada hata wa kimawazo. Kuna watu wengine hawawezi kujua, yani hajui hata akiinuka kwenye kiti anatakiwa kutembea au asimame. So what's your name again?
Aisha?
Aisha. Your English is and my English,
So sorry, you have to teach me.
I'm trying to make my English better.
Yeah.
If you and you na wewe uisikie. Mtu ananielewa muwe mna but
You must understand what she's talking about.
I will do my best, of course, of
Yes.
okay, yeah.
course.
So you're supposed to know Kiswahili because Kiswahili is very language in Africa.
I'm trying. Kidogo, kidogo. Yes.
So you're supposed to know Kiswahili and this is you.
Many language in Africa. You
Yeah, I mean,
Mm-hmm.
must learn Swahili as well.
yes, please.
Yes, ma'am. I will.
Try your best to.
So you are welcome, Tanzania.
Thank you so much.
Nice to meet you again.
Same.
Yes,
Likewise.
Thank you so much.
congratulations, my sister.
Thank you.
Okay.
Thank you.
Yes.
Okay.
Eh.
Habari Sister Shishi.
Kuna habari tena?
Habari, nakusalimia. That is
Ah,
Hii ni
interview
nzuri. Ah,
managing director wa Miriam Odemba Foundation Dar es Salaam.
Okay. Kwa jina naitwa Abdul Ismaili, ni managing director
wapi Abduli? Ehe.
Ehe.
Miriam Odemba Foundation Tanzania. Tunataka tusikie. Tunaamini au tushasikia kwamba umemsupport Sister Miriam katika taasisi yake ya Miriam Odemba Foundation for the last time, na kipindi kile ilikuwa imekuwa, unajua wanasema kwamba wakati ndio wakati sasa hivi tunahitaji sana msaada kuliko kipindi kile, kwa sababu Tanzania ishakuwa kubwa na support inahitajika ni kubwa.
Tulienda Kisarawe kipindi kile, tulienda kwa Jokate.
Okay. Tunataka kutusaidie, ni kwa namna gani unataka kusaidia Madam Shishi kama utusaidia mara kwanza, maybe kuna njia nyingine?
Ndio maana nikasemaje, nimekuwa na Miriam Odemba sio leo, na mimi nimekuwa Kiswahili, nina NGO yangu ambayo tayari inaitwa Shishi Foundation ambayo tayari imeshaanza kufanya kama ulikuwa kama ambayo
Okay. Na okay.
Kama alivyoanza.
umeshafuatilia kama ulivyoanza wewe.
Wow, congratulations.
Kwa hivyo thank you. Kwa hiyo tunatakiwa tusapotiana wote.
She has also her own foundation called Shishi
Yeah, understood.
Yeah, yes.
Foundation.
Amazing.
So we can, yes.
Yes. Collaborate. We will start collaboration.
All in all people, we need help.
Yeah.
Of course, yeah.
Yeah.
All over the world they need help. So if we did some collaboration together,
And what does your foundation do?
Yeah.
What does your foundation do?
foundation yako inasaidia watu gani?
Ina watoto, kina mama na wanaume.
Okay.
You helping women, empowering women and
Open women.
Children.
children.
Yes.
Okay. So same vision, same heart.
Na watu. Yeah, of course.
Awesome. Great.
So, nothing. Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you.
Ulikuwa na mimi Shishi Baby, nilikuwa nikiongea kidogo mmoja na mbili ya kuhusu foundation ya dada yangu Miriam Odemba and we are good. Thank you so much.
Thank you.
Leo bwana tuliweza kutembelea Shishi Food ya Dodoma. So kama uko mazingira karibu na Dodoma, basi sogea kwa dada Shishi Food.
Na hapa tuko Dodoma.
Kuna chakula kitamu tumeenjoy hicho.
Mi kila wakati nikija Dodoma lazima niwe hapa Shishi Food kwa sababu
I know.
Tumeenjoy kwa kweli.
namsapoti kweli mdogo wangu, mambo yake ni poa, mambo yake mazuri kwa kweli, kazi zake tunazisapoti.
We know, we know. Utakuwa umekula pleti mbili za wali au za ugali?
Saudiani.
Huyu anakula jamani.
Sawa.